Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na familia yangu pendwa, amini kuwa Ani Dorcas pamoja na Esther pamoja na familia yake baba mama. Na leo ndo ile siku ambayo tumekuja kama vile kuwasilisha kila kitu ambacho mmetuagiza kama misaada ambayo mmeyatoa au kwa wale watu ambao waliguswa na moyo mkunjufu zaidi wakawasaidia dada zetu kwa vitu maalum ambavyo dada zetu walihitaji na vitu ambavyo labda sisi wenyewe kama Ga Power tumejiongeza kufanya vitu kama hivyo kwa mahitaji zaidi. Kwa ule ambaye labda hajaguswa na hajatoa chochote, tunaomba zaidi usikate tamaa. Kwa hiyo kuna siku yako lazima pia tutakuja kuwakilisha, na kwa wale wote ambao walitoa misaada tutakwenda kuwataja kwa mwisho wa exclusive interview majina yao ili wajue kwamba hela zao ziliwasili. Jambo mzee, unaendeleaje?
Jambo, tunashukuru Mungu tuko salama, tuko sawa kabisa, wazima kabisa.
Uko sawa? Wazima? Sawa. Mama jambo, mnaendeleaje?
Jambo, tunamshukuru Mungu, wazima kabisa, sawa sawa.
Wazima? Uko sawa? Familia yako nasemaje?
Tunashukuru sana, yani iko sawa kabisa.
Ani mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Uko poa? Naona umeshikilia vitu vizito.
Furaha sana.
Furaha sana. Asante. Doro mambo?
Poa.
Mzima? Uko poa? Dorcas. Nani tena mwisho jina?
Dorcas.
Isaya. Au sio? Naona kuna mwamvuli hapo. Ndio. Sawa mzee wangu, naamini kwamba back days tulifanya exclusive interview na familia yangu na walihitaji vitu maalumu na mahitaji yao vya shule, miamvuli, amina kadhalika, miwani pamoja na makofia. Lakini kwa vitu vya haraka haraka kuna baadhi wengine vimekosekana, lakini kila kitu tunaelekea huko. Labda ungewaambiaje watu ambao wameitikia mwitikio kama huu na kwa moyo mkunjufu na kusaidia dada zetu na familia yangu?
Mara kwanza mimi nasema karibu sana wa ndugu zangu wa
Ndio. Ga Power TV.
Gapa TV.
Okay.
Karibu sana, ijapokuwa ni mara yenu ya kwanza, lakini nawashukuruni sana kwa jambo mnatoka kuifanya.
Ndio.
Naona pia nilikuwa hata na mimi nimekwama kwa masuala fulani fulani, lakini nimeona kama mmefanya kazi kubwa na Mungu hawezi kuwajalia.
Ndio. Ndio. Asante. Labda pengine ungewaambia kitu fulani ambacho labda hawajawahi kuona lakini wamesurprise kukuona muda huu. Labda waambie neno fulani kuhusiana na the way unavyoishi na familia kama baba wa familia.
Mimi kama mimi nasema kabisa watu ambao wana moyo huu waendelee kuwasaidia watu wa mahitaji maalum, hiyo ni vizuri.
Okay.
Na naona hata Mungu naye pia atazidi kuwajalia kwa mambo ambayo wanaendelea kuyafanya. Kweli kweli kazi hii ni si ndogo, ni kazi kubwa. Hata naamini pia hata Mwenyezi Mungu anayaona haya ambayo wanaendelea kuyafanya.
Sawa, naamini umefikiri kwamba kuona kwamba tumeleta miamvuli hapa, alafu pia tumeleta daftari, tumeleta na begi, na tumeleta na kalamu pia, alafu tumeleta nyuma yetu kwa hapo kuna godoro. Labda kwa wale watu ambao wamejitolea kutoa kitu kama hichi, unawaambiaje labda ambao wana moyo mkunjufu akasema kwamba hapana, lazima sisi tusaidie wale ambao wako kule wana mahitaji maalum, na sisi kama tunafanya kazi kwa nguvu zetu, ina maana kwamba wale wamekosewa nguvu, lakini inabidi kana kwamba tuwasaidie pia.
Mimi kwa upande wangu tena naweza sema tunashukuru na tuna kile ambacho tunaweza tukawalipe, ila tunaamini Mungu anazidi kuwabariki na kujaza pale ambapo wanazidi kutoa ili kusaidia watu wenye mahitaji maalum.
Asante sana. Labda mama, kwa kitu ambacho labda kipo sasa hivi, na I know kwamba siku hizi mbili tatu tutafanya exclusive interview na dada zetu pamoja na wewe, na kuna mahitaji ambayo labda dada zetu walihitaji, na pia vile vile wewe mwenyewe uliwaambia kuwa swala kubwa ni mafuta, alafu isitoshe kwamba wenyewe wataongea vitu ambavyo vilikuwepo, waliongea begi ndo kama hivi vinawasilika, madaftari, kalamu na kadhalika. Je, na miamvuli pia. Kwa wale watu ambao wamejitolea kwa moyo mkunjufu kama fansi wa Ga Power na wale ambao waliguswa kwenye mitandao ya kijamii kupitia Ga Power, unawaambiaje kuhusiana na kitu ambacho wamekitoa kwa siku ya leo?
Asante sana na nimeshukuru sana. Kwa sababu gani mzidi kujitolea moyo, yaani naona mnanibebea mzigo kabisa, yani sijui nisemeaje. Yani na muzidi kabisa kufanya hizo hatua zenu kama gisi watoto walivyohitaji watu wa mahitaji maalum na gisi walivyotoa shida zao na mkawasikia. Yani hapo naomba na muzidi na Mungu awazidi kuwazidisha sana.
Okay.
Asante sana.
Asante. Labda pengine tungehitaji kwa wale ambao labda hawajaguswa na hichi na labda kesho na kesho kutwa wakiona wenzao wamefanya kitu kama hichi, je, unahitaji kuambia kitu gani kama mama?
Mimi kama mama, mnajua mama ndo mlezi wa kwanza wa mtoto na ndo mwenye anajua kila kitu kia mtoto, mahitaji sana. Najua hata mtoto akikosa anaambia mama, mama naye anasukuma kwa baba. Yaani ni shukrani sana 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 zangu kabisa za mbele. Na hicho ambacho kenye nimetoa tena shukrani zangu ni kufatana na hali walivyojitolea wenyewe, na wazidi, wasipunguze wala wasiongeze, lakini Mungu azidi kuwazidisha kwa vitendo vyote ambao kwenye wanatafuta, na wazidi kuwajali watu wenye mahitaji maalum. Asante sana.
Amini kuwa mnaelewa kila kitu ambacho mzazi wetu ametuzungumza na ametoka kuzungumza kwa muda huu, kwa wale ambao walisaidia na walifanya kitu kama hicho wazidi kubarikiwa na wazidi kile ambacho walikitoa wazidi kuongezewa vingine. Na naamini kuwa kama wewe hujatoa na kama wewe hujaguswa, guswa pia ndugu yangu. Unafanya hela kwa sababu ya gharama zako binafsi, lakini kuna watu ambao wanahitaji kesho na kesho kutwa. Ile kidogo ambayo utawapa unabarikiwa sana, unapata zaidi ya ile. Labda da Ani, ungewaambiaje wale watu ambao wamekusaidia labda hivyo vitu ambavyo vimeshika hapo, begi, madaftari pamoja na godoro ipo nyuma yetu na miamvuli pia na vitu kadhalika?
Mimi kia kwanza nasema asante. Kia pili nasema Mungu awajalie ule moyo wa kutoa.
Ndio ule moyo wa kutoa. Na wale ambao labda hawajajisikia kuwatolea vile ambavyo mlikuwa mnahitaji, na wale ambao bado wanabania hela yao, ungewaambiaje kwanza kuhusiana na msaada wenu ambao mnahitaji zaidi na zaidi, kwa sababu si hapa ndo mwisho, inaendelea kuwa mnahitaji mengine ambao mnaweza kupata, mengine labda msiyaseme.
Mungu azidi kuwabariki wapate ule moyo wa kutoa kusaidia watu wenye mahitaji maalum.
Ndio. Asante sana. Labda mzee tungesema kwamba kuamini kwamba kwanza tuanze kuwasilisha kitu ambacho labda ni hela mafuta. Hela mafuta ishafika, lakini ningemwomba Kivuruge aje alete hiyo hela, aje alete hiyo hela. Kivuruge njoo tusaidie hiyo hela ambayo imekuja ni 550,000. Naamini kwamba mzee ataiwasilisha hapa mbele ya watu na ataihesabu, hata kama asipohesabu naamini kwamba mzee wetu kila kitu kiko poa na mambo yanaenda vizuri, kwa sababu ndo watu ambao wamejumuika na kufanya kitu kama hichi. Hii hapa ni 100,000, sorry, hii hapa ni 550,000. Na hii hapa tunaenda kumgia mzee wetu kwa sababu ya mahitaji maalumu, mafuta na kadhalika. Pia naamini kwamba kila kitu kitakuwa freshi, na kupitia hivi hivi ni hawa ambao wamefanya kitu chao kwa moyo mkunjufu na kutoa hela yao, kwa sababu wanajua kwamba wana depend kesho kitu ambacho kitawaingizia. Wana invest kwa kutoa kwa moyo na Mungu anawabariki pamoja na kuwa ni hivyo. Mzee wangu, labda ungepokea kitu kama hichi hapa. Hiyo hapo ni 550,000.
Asante sana.
Hapo ni 550,000. Na actually kwamba tunaenda na kimoja kimoja. Hiyo hapo tumeanza kwa hela keshi kupitia Ga Power. Tunazidi kuwashukuru mashabiki zetu ambao mnafanya vizuri, na mwisho exclusive nitawa surprise, au sio? Na actually ipo hivi mzee, kuna kitu kingine labda kipo. Naamini kwamba kuna miamvuli, kuna godoro pamoja kuna vifaa vya shule, lakini kuna vitu vingine ambavyo tumevisahau kama vile sunglass, tumesahau kofia, alafu pia tukuvipata vilikuwa ni adimu kwa kuwa tumechukua vitu vya emergency things, alafu isitoshe tumekosa na uniform. Lakini uniform mama atatafuta kwa watoto atapata, alafu isitoshe hivyo vingine mzee mtaweza mkatafuta mwewe pamoja na mama mkavipata. Ningeomba Kivurugo lete hiyo nyingine hela. Tayari ishakuwepo katika ile hela kuna 70,000 ambayo iko juu katika 150,000, 550,000, kuna 70,000 ambayo iko juu ya hayo mahitaji ambayo tuliyakosa kama vile kofia, Daesta, Dadoro, Dani. Pia kuna sunglass, Dahesta, Dadoro na kadhalika. Alafu pia kuna uniform ya Daesta kwa sababu Dadoro, Daesta na Daani ndo bado yuko kwenye darasa ngapi mzee?
Ani yuko darasa la 6, na nani Dorkasi iko kwenye darasa la kwanza.
Doro. Ya Dorokasi sio mahitaji makubwa sana kupata uniform, lakini Ani ndo amepata uniform, mzee atamtafutia pamoja na mama yake, inakuwa kitu kama hicho. Labda ningesema mzee wafungulie watu waone miamvuli ilivyokuwa. Tunaanza na kitu kimoja kimoja, unasikia vile wabema sema uondo unakuwa ni mwingi. This is Ga Power. Mama labda piga kale ka.
Bariki sana. Mungu awabariki sana kabisa.
Asante sana. Huu ni unyama kwa wale watu ambao labda wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu na kufanya kitu. Jua anatupiga jamani. Si unaona kama lakini inawasaidia. Mungu wangu. Davero unasema hai kuona kwanza hii baridi inakuja hapa.
Dora sema
Dadoro. Sema nashukuru.
Nashukuru.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Labda mzee, kwa tukio la kwanza ambalo unaliona hapa kwa mwamvuli ambao labda dada zetu ndo walihitaji, na hapa kwanza unaniona kijosho kimenitoka sana, watazamaji wa Ga Power, mpaka muda huu hapa tunakuja kufungua hivi vitu kwa sababu ya nini? Tunaenda kuna tunaonesha kitu, baadhi ya kitu. Unajisikiaje mzee?
Atuka nafurahi sana, nafurahi sana kwa kweli, sijue niseme nini.
Ndio. Ndio.
Mungu azidi kuwabariki na kuwaonyeshea mikono.
Si.
Na wale wengine ambao kwa sasa hawajafanyikisha, tunawaombeni pia Mungu azidi kuwabariki na kuwasaidia nao pia, ili waweze kubarikiwa, ili utoaji uzidi kuwasaidia watoto, watu wenye mahitaji maalum.
Ndio. Ya, naamini kwamba kwa wale ambao mjatoa msijisikie vibaya kwa kuwa wenzenu wametangulia au ndo wamewezeshwa na Mwenyezi Mungu kwa hatua hii hapa, lakini usikate tamaa, kesho ipo siku nyingine, lakini toa ile kidogo yako, dala 5, dala 10, dala 20 na kadhalika, pia ni wewe kwa uwezo wako. Labda Dani, unajisikiaje kwanza hivi tumewashiwa yani wanasema parapluie, kule Waingereza wanasema umbrella, sisi huku tunasema mwamvuli. Unajisikiaje kwanza? Kwa sababu tukosha mimi sasa toka jasho, sijui wewe hivyo, lakini tena isitoshe kwamba tunaona kwamba tumewashiwa hivi, tunajisikiaje kwanza?
Furaha sana. Mungu azidi kuwajalia tu muzidi kutoa vingine.
Si mzidi kutoa vingine kama kauli mbiu. Mama, unawaambiaje?
Yaani shukrani sana. Hata Biblia inasema wakati wa shida shukuru na wakati wa raha shukuru.
Ndio.
Yaani hapa msijife moyo, yaani nashukuru sana na Mungu awalinde mahali popote kabisa mulipo. Kwenye watu wenye mahitaji maalumu, watu wenye ulemavu wa ngozi.
Asante.
Asante sana.
Ya, naamini kwamba tunaenda na step by step, step by step tunaenda na hatua moja baada ya nyingine. Hapa kuna madaftari ambayo tumeyaleta kwa sababu dada zetu walisema kwamba wanazingatia sana shule. Haya ni madaftari ambayo ni ya shule kwa sababu ya watoto, kwa sababu shule ndo msingi maalum zaidi kwa sababu ya maisha ya baadaye. Wanakuambia kila kitu inakuwa ina prefer ukiwa mdogo, ukiwa mkubwa unakuwa na sababu nyingi. Kama sisi The King tunakuwa na kazi nyingi. Mzee naamini kwamba ndo madaftari ambayo tumemletea watoto wa Dadoro na pamoja na Dani ndo bado wanasoma. Daesta pale ni kututizama tu lakini mambo yake yapo tu, pia kupitia ndugu zao lazima inakuwa ni hivyo. Mimi naamini kwamba hizo hapo ni notebook ambazo labda walijitokeza kama vile walivyohitaji vitu vya shule na vikatokea. Pamoja hizi hapa ni daftari ambazo labda Dani atazishikilia shikilia, na hizi hapa ni peni. Hizi hapa ni peni ambazo labda Dadoro shika. Shika.
Hata Esther shika hata kidogo na yeye.
Esther atashika Esther eti tumpatie mbili. Esther shika na wewe. Anashika tu pipi Esther. Unasemaje? Mwenzetu hajaweza kuongea dada yetu ya. Hapo pia kuna vitu ambavyo ni maalum ambavyo walihitaji kama mnavyoona kabisa. Wanakwambia Ga Power tupoe tuboe kwa kuwa tunavyokifanya hichi Mwenyezi Mungu ndo anatuona ndugu zangu. Jua kali tunatembea kwa sababu ya kufanya kitu ambacho kinaonekana. Mimi naamini kwamba hii hapa ni begi Udra ambayo ni official original, inapatikana kwa 25,000. Hii hapa ni kwa sababu ya special for Hani. Surprise!
Asante sana.
Unasemaje?
Asante sana.
Au sio? Hii hapa ni surprise kwa ni kwa sababu ya mambo yake ya shule na anafanya kitu ambacho kinaonekana zaidi. Kwa sababu ya msingi wa kesho na baadaye. Hii hapa kama unavyoona hapa, hii hapa ni Super Spider-Man inapatikana kwa shilingi 15,000. Hii hapa ni ya dada Dorcas wa darasa la kwanza, kama naeka zake nini inakuwa ni hivyo. Chukua. Tunawaambiaje?
Asante.
Asante sana eh. Ya, naamini kwamba vingine vingehitajika kuwepo hapa, lakini vingepatikana kwa muda huo, lakini havikupatikana kwa sababu tulikuwa na vitu vingine. Lakini kuna special things. Amen, Mungu tata. Ni yule hii tenda wewe. Special things hautaiona Ga Power na kila kitu. Mimi naamini kwamba Mungu tuwabariki kwa wale ambao waliweka mkono. Mimi nazunguka mzee, nisaidie kushika. Nisaidie tu kushika. Mzee nisaidie kushika hapa.
Ndio, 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 ndio.
Hii hapa ni babu kubwa.
Zunguka bana, zunguka.
Hii hapa ni babu kubwa. This is amazing, amazing things.
Amen, amen.
Labda ningekuambia kwamba
Nakwambia.
hii ni sehemu ya kulala na nafanya hivi. Hapo na kusimama. This is Ga Power. Yaani hii ni sehemu ya kulala, alafu mimi najisikia uhuru, fahari kwa sababu ya kitu ambacho tunakifanya. Kama unavyoona kabisa hii hapa.
Wengine wanajua bei 5 kwa 6 shilingi ngapi? Chini ya 200,000 huwezi ukaipata. Unasikia vitu kama hivyo, lakini kwa sababu tunaenda kwa nyakati ambazo zinahitajika. Kwa wale ambao mjatoa, kwa nini msisikie aibu? Na kwa nini msijisikie haya wenzenu wametoa? Hivi karibuni naenda kwa surprise, kwa sababu ni kitu ambacho kinaeleweka. Mzee, unajisikiaje sehemu ambayo italala dada zetu vizuri?
Kwa kweli nimesikia raha sana, nimesikia raha sana kwa kuwa kweli watoto walikuwa wakilala sehemu mbaya na mazingira tunayoyaishi yako mazingira hatarishi sana, lakini pia tunaona ijapokuwa vyote havitakizi mahitaji ya 100%, lakini naona kwenye 80% watoto watakuwa wako vizuri, watalala sehemu nzuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nashukuru sana kwa kazi ambayo inaendelea kufanyika kwa kupitia Ga Power TV.
Gapa. Asante.
Asante.
This is Ga Power, one of the one sang the professional interview. I'm the King OG. Behind niko na mwamba ambaye anakilisha vizuri zaidi. Kama unavyoona kabisa mama, labda mzee ana maneno yake ya kwako pia kuzungumzia. Kwanza hii kitu hapa. Hii kitu ni kubwa sana hii kitu hapa godoro. Ya dada zetu watalala salama, afu wanakumbuka hata kesho kumbe tuna homework ambayo tungeifanya leo, kesho tukiamka tunaenda shuleni, kwa sababu wanalala sehemu nzuri, hawatowasilika na vitu vingine. Yaani hata kichwa kitakuwa trouble.
Asante sana. Cha kwanza, yani nimeshukuru sana sana, shukrani zenu na Mungu awajalie sana. Kwa sababu gani? Hata ujipake mafuta gisi mlivyowapa mafuta hapa na bila kulala na kulala fasi mbaya, yaani naona ni shida, lakini nimefurahi sana kwa sababu atajipaka mafuta na naenda lala sehemu mzuri ya kutulia kabisa. Yaani hapa nawapa shukrani zenu sana sana sana, na Mungu azidi kuwabarika na muzidi kabisa kujitolea moyoni mwenu. Asante sana.
Shout out kwa wale ambao walifanya kitu kikubwa kama hichi, lakini mimi nazungumza siku zote, msiache kufanya kitu kama hicho kwa wale ambao labda hamjajitolea kufanya kitu kikubwa kama hichi. United States of America, UK, Ulaya Mashariki na Magharibi pamoja na United of Canada, kwa mnajifanya ni kitu ambacho labda tuseme kwamba Ga Power inawasilisha na kuwapa notification na kuwapa taarifa ambayo labda unaweza ukaguswa na ukatoa kitu kama hichi. Na hao ndo watu ambao wamefanya support kubwa mpaka kufikia hapa. Tumepata vifaa vya shule, tumepata umbrellas, tumepata Dodoma au tukisema mattress, afu tukimepata na vitu vingine na kadhalika pia. Naamini kuwa vyote tumeshavitaja, na vitu maalum ambao walikuwa wanavihitaji kama mafuta pia wamezipata 550,000. Pia na baadhi ya vitu vingine tulivikosa kama vile tukisema kofia, uniform, tukisema pia na sunglasses au miwani, ila pia ishawasili kwa mzee. Na wale ambao labda mnajikumba na kufikiria wenzenu labda waweza katoa wamefanya kitu kikubwa kama hichi, lakini moyo mkunjufu muutoe. Kutoa ni moyo, unasikia siku zote nakwambia palipotoka hicho kunawekwa chengine, kama upo au kuna. Moja kitu ambacho labda nikumbushe kwa MM Bond ambayo ipo USA, mulebinge imkuingila binge, ndio wanasemaga hivi vitu kwenye kuko vitu ndio kunaingia vingine. Kwa hiyo hapa Gapa tunashukuru kwa hao watu ambao wamejitolea, ni 1 2 3 4 5 6 7 8, ni watu ambao wamejitokeza kweli. Gapa tuna watu ambao tuna watu 5,000 6,000 na kadhalika. Kwa nini tusisupport na kwa nini tusifanye hivi? Even if msiwekee watu wa Marekani, lakini mna hata watu ambao mko huku kwa 10,000 yako, 15,000, 20,000 kwa sababu ya kusupport watu wengine, na sio hao kama mama alivyosema, hata watu wengine ambao labda wana mahitaji maalum. This is the King OG na this is my best exclusive interview. Kama kii nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.